Baada ya kupatikana kwa maiti ya mwanamke mjamzito aliyesombwa na mafuriko ya ghafla siku mbili zilizopita huko Mwatate, zoezi la kusaka maiti ya wanawe wawili kwenye bwawa la kibinafsi la Teita bado zinaendelea. Wanaosaidia katika zoezi hilo wana matumaini kuwa maiti hiyo itapatikana licha ya mvua kubwa ambayo inaendelea kunya huko Taita Taveta.
Naam, siku mbili zilizopita kumekuwa na majonzi eneo hili la Mwatate baada ya jamii mzima kuweza kubebwa na mafuriko ya ghafla eneo hili, na hii leo tumeweza kufika tu hapa Mwatate kuweza kuona tu hali ama ya zoezi hili ya kuweza kutafuta miili miwili ambayo imeweza kusalia. Tuweze kupata hapo jana wakazi pamoja na shirika la Red Cross liliweza kusaidia pakubwa kuweza kuhakikisha kwamba mwili wa mama mjamzito wa miezi 7 iliweza kupatikana, na hii leo tumeweza kuona tu zoezi hili likiweza kunoa nanga muda mchache uliopita, na tumeweza kuona pia tu asasi za usalama zimeweza kufika hapa kutokana na kisa ambayo kiliweza kutokea hapo jana, ambapo wakazi wa eneo hili waliweza kuleta vurugu hapa baada ya mwili huo kuweza kupatikana, wakisema wanataka kuona mwili huo, ila asasi za usalama zimeweza kuweka wazi kwamba wanataka wakazi waweze kuwa mbali na maeneo haya wanapoweza tu kusaidia katika kuweza kutafuta miili miwili ya watoto hawa ambayo imeweza kusalia. Kufikia sasa tumeweza kuona tu wengi wakazi wamezidi kutoa hisia mseto na wameweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na familia ya mwenda zake, na ameweza kusisitiza kwamba hii leo wanatarajia kwamba miili ya watoto hawa wawili itaweza kupatikana. Tuweze kupata hisia zao ambazo wameweza kutoa kuhusiana na hili.
Lakini napenda kushukuru pia kwa ajili ya watu wa hapa jinsi walivyojitolea kujisaidia kufanikisha mambo haya, na nina imani ya kwamba yote yataweza kufanyika, hata ile miili iliyosalia itaweza kupatikana tu endapo tutakaa kwa uzuri. Lakini kile kitu ninaomba tena kwa wananchi, wakati mwili wowote ambapo umepatikana, ninaomba tu kuweze kuwa na utulivu, wasilete fujo, wasifanye lolote, maana kuna kipindi tu kitafikia kila mmoja ataruhusiwa kuona mwili, lakini kwa wakati wanapotolewa kwa maji, ninajua haitawezekana kwa kweli, maana hata saa ingine watu wengine wanachukua picha ambapo haistahili. Huwezi mpiga mtu picha akiwa uchi.
Mungu aniangalie hawa watoto wasilale hapo ndani, akina mababu haonekani, na wapelekwe mochari, nianze safari ya kwenda kushusha. Na nitasema watu wa Mwatate, shukurani sana.
Watu wote tushirikiane na tuwe na amani, tuendelee kuomba Mungu kwamba ile miili ambayo imebaki itapatikana.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa kutoka eneo hili, na wameweza kusisitiza kwamba wameweza kutoa wito kwa wakazi wa eneo hili kuweza kukaa mbali na maeneo haya, huku maafisa wa polisi wakiweza kushika doria eneo hili kuweza kuhakikisha kwamba basi zoezi hili linaendelea kwa kasi ili kuweza kuhakikisha kwamba maeneo haya basi pia ni salama kwa wakazi. Na wamezidi kusisitiza kutokana na mvua ambayo inazidi kunyea maeneo ya milimani na ambayo imeweza kupelekea maji kuweza kuteremka eneo hili, kumeweza kutatiza tu zoezi hili, ila wana matumaini kwamba ifikie hapo mwisho wa siku basi wanatarajia kwamba mili hiyo ya watoto hawa wawili, msichana na mvulana, iwe imeweza kupatikana. Na pia wito umeweza kutolewa kwa serikali ya kaunti kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutoa msaada kwa familia hii ambayo imeweza kuathirika. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.